Anaitwa Dave Meyer akaandika, "If you trust God as the source of every resources, God will trust you with his resources." Hiyo ni jambo la maana sana. Asante, neno hilo litatutia nguvu. Yes, I understand ya kwamba ni kweli tuko nyumbani, but God is still on the throne and he is doing us good. Jambo moja ambaye nimejua, it is not until trials come, yani majaribio yanakuja ama mambo mengi yanakuja ili sisi tuitwe washindi. Hawezi kuitwa washindi mshindi kama wewe haujashindana. Na hivyo tuko tayari, washirika wetu ambaye wanatusikia tukiwa nyumba, mkiwa nyumbani, hii ni jambo la muhimu, wakati mzuri sana, ili ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba dhahabu nzuri hujaribiwa kwenye moto. Wakati tunapoingia katika majaribio ama kunaingia jambo ambayo ina test our faith, ni lazima tusimame imara. Ni kwa sababu mtu mmoja akasema, "Quitters never win and winners never quit." Kwa hivyo ni vizuri tukae katika imani. I was just asking myself a question, nikajiuliza wakati makanisa itakapofunguliwa na turudi katika makanisa, maybe tutarudi zote kama vile tulivyokuwa, kwa ajili mambo ni mengi, lakini my hope ni kwamba hata tukiwa nyumbani tuendelee na kujikaza na tujue ya kwamba imani yetu itusimame imara, kama vile neno tumefundishwa na Reverend Senda, the situation may not may come. Mtu mmoja akasema there is no permanent situation in our life. Mambo yanakuja na yanapita. Mkiwa katika manyumbani, our hope ni kwamba mnaendelea vizuri. Niko na mambo mawili ambayo ninataka kushukuru kwenu. Jambo la kwanza, ninashukuru sana kwa sababu ya kanisa hili, maana mmehusika sana na kuangalia watu wetu ambaye wamekuwa na ila jambo la kuwa hawana kitu. Nashukuru Mungu sana. Mwanjua, this is the work of the church. Maandiko inasema ya kwamba nalikuwa mgonjwa, haukuja kuniangalia, nalikuwa na njaa, haukunipa chakula. Kwa hivyo this is the work of the church. Jambo ambayo ningetaka mjue, hata Yesu kuna mahali alifika akiwa na wanafunzi wake akitaka kuhubiri, akaona umati unajaa, akauliza akina Petro, "Mna nini?" Naye wakati Petro alipokuwa wakiangalia, wakaona tu ni samaki mbili, lakini Yesu mwenyewe akasema leteni, na mikate, akasema leteni. Maandiko inasema ya kwamba akazibariki, na baada ya kubariki akaambia, tayarisheni watu waketi chini wakule, maana aliona ya kwamba hata nikiwahubiria wenye njaa hawatasikia neno la Mungu. Kwa hivyo Yesu akawashibisha kwanza. Kuna watu, wakati mwingine sisi kama kanisa, our main role ni kuangalia wale watu wetu, labda tuwapatie kitu kitu. Kwa hiyo mbarikiwe sana mkiwa manyumbani. Jambo la pili, ningeendelea kusema ya kwamba it is good to support the church, kama vile tulivyotoa, vile unaweza kutoa sadaka yako hata ukiwa nyumbani. Tuliwarahisishia kazi ya kwamba ukiwa na sadaka yako unaweza kuweka katika ile akaunti ya kanisa ambayo tuliyowapatia, na labda wewe hauna, unaweza kuuliza ama katika group zetu hiyo namba iko. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Niseme nini? Kuna wazazi ambaye ninajua ya kwamba wana shida sana kwa sababu ya watoto hawajarudi shuleni. Let me tell you for information, God knows. Mungu anajua na Mungu ataleta suluhisho ya haraka. Kwa hivyo mimi ninasema mbarikiwe sana, Bwana watende mambo mema, akutane na mahitaji yenu mnapomuita. Langu la mwisho, mkiwa katika manyumbani, it is good to have a fellowship. Ni vizuri kuwa na ushirika wa kifamilia.
Na mkiwa na ushirika wa kifamilia, hiyo ndiyo njia moja ya kumtazama Mungu. Na kama vile Reverend Seda ametuhubiria, hiyo ni jambo la kuidhirisha ya kwamba wakati tunapomwalika Mungu katika maisha yetu, yeye naye atatuonekania. Nimalize na kusema hivi, maandiko inasema ya kwamba if you cannot involve God in your situation, how can God deal with your situation? Lazima kama vile Seda amesema to involve Mungu katika mambo yetu, kwa sababu yeye ndiyo msaada. May God bless you. May God do you good.